Imeitwa swala ya dhuha. Dhuha ni idha dhaha nahar, mchana sasa ukienea. Kila mchana ukianza kuenea ni bora zaidi. Huanza saa ngapi? Huanza baada ya jua likitoka na likaangatika kadra rumhin. Ni nini maana kadra rumhin? Yani jua likianza kutoka ala samti al-ardhi, kwa kulingana na ardhi, liangatike kwa kiasi cha dakika 16, pale huanza sasa waktul ishraq. Likisha kufika kama baada tena daraja kadhaa kama dakika 24 ndo laanza sasa. Ndipo pale aliposema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, abdi salli li arba'an awwala nahari ukfika akhirahu, niswalie raka nne mwanzo asubuhi, niachie mimi ule mchana. Basi pale jua likianza kutoka likiangatika dakika 16, ukiswali raka nne, Mungu akwambia khalas, huu mchana niache mimi, ndo nataka kukupangia, sio umeniswalia tu mimi raka nne, khalas. Sasa wasema raka mbili ni za ishraqi na raka mbili ni za dhuha, na raka mbili za dhuha ni sadaka ya mwili wako. Huu mwili vidole, mikono nataka kutolewa sadaka, macho nataka kutolewa sadaka, lakini Mtume asema raka mbili za tosha kuwa ni kafara ya vitu vyote hivi, viungo vyote. Hesabu una viungo vingapi? Kila kiungo nao sadaka yake kwa raka mbili tu, mbili tu, hata dakika 5 hazitukui. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutakuja kuzungumzia kwa urefu siku nyingine.